Meza, mkono umeng'ang'ania kwenye meza. Baadaye anasema mkono ulipotoka kwenye meza ukaenda kwenye begi. Sasa nilichohoji, yule msimamizi ana muhuri, ana karatasi za kupigia kura ziko mezani pale. Kwa hiyo obviously lazima ataitumia meza. Sasa madai ya wakala alisema kwa nini mkono ulikaa kwenye meza na baadaye ukaenda kwenye begi. Nimehoji hilo, ana haki ya kutumia meza kwa sababu ndio kitendea kazi alichonacho na sio kingine. Kama umeona kura kwenye boksi, una haki ya kuargue na kunishtakia mimi ili nilifuatilie kiundani zaidi. Lakini madai yake yalikuwa hayo mpaka akashirikiana akawashirikisha na wenzake, ndo vurugu iliyotokea na ndio kilichokuwa chanzo kwamba msimamizi ameshika mkono kwenye meza kwa muda mrefu, baadaye katoa mkono kwenye meza akaweka kwenye begi. Sasa hakuna kithibitisho kilichoonyesha kwamba ni kula au alikuwa anatengeneza mazingira ya kula, lakini yeye alikuwa anashika meza kama kitendea kazi chake, mihuri iko pale mezani na karatasi za kura ziko pale mezani. Nimejaribu kuwashauri waliokuwa wamebaki, lakini baadaye wamezidi kuitana mmoja mmoja na hatimaye wameondoka. Ila tumebaki na wakala ambaye yuko chumba cha kule mmoja, yeye bado anaendelea na zoezi. Ni hivyo yani.
Pengine kukimbia kwake mwenyekiti anaweza kuchukuliwa hatua gani kama kanuni za uchaguzi ambavyo zinavyosema?
Sisi hatuna kanuni yoyote ya kumchukulia kwa sababu anayetakiwa kulinda kura ni yeye pamoja na mawakala wake. Kwa mawakala wake aliyowaweka kwa kuwaamini kwamba watamlindia kura, yeye alitakiwa apige kura, apumzike, awasubiri aliowaamini waendelee kuzilinda kura na sio kusikiliza uzushi wa maneno kwamba mara kura zimeibiwa, nini kimefanyika. Hilo lilikuwa liko nje kabisa, kwa sababu bado hata mchakato wa kuhesabu haujafika. Yeye angetulia akasubiri kura zipigwe, mawakala wake wasimamie mpaka zoezi litakapofika mwisho, halafu tuingie kuhesabu kura, ndipo ajue kwamba kuna shida iko sehemu gani.
Kwa hiyo kifupi, hamna madai ya kuibiwa kura.
Hakuna madai ya kuibiwa kura, hilo swala ni la uzushi na lipuzwe. Hakuna kitu kama hicho.
Sawa, na sasa hivi tunaangalia ni muda kama saa 5 hivi, mpaka mwitikio naona kama vile hauridhishi kwa kiwango fulani. Sababu ni nini mpaka wananchi hawajitokezi kwa wingi kuja kupiga kura kwa pande huu?
Wananchi hawajitokezi kwa wingi kutokana na hali ya hewa. Kama unavyoona mvua inanyesha kuanzia tumeanza zoezi asubuhi, mvua inanyesha. Sasa kuna wananchi, huu mtaa ni mkubwa sana, una wakazi takriban 4237. Sasa hao watu ili waweze kuja wanatoka jiografia mbalimbali. Kuna wengine wanakaa milimani kule, ni mbali kidogo. Sasa ili aweze kufika ni lazima kuwe na hali ya hewa inayomfanya aweze kufika kwenye kituo kwa wakati. Sasa hali ya hewa tulionayo ndio imefanya watu wakasuasua hata kuja. Pengine hali ya hewa ikikaa vizuri watu wataongezeka zaidi na nani, mambo yatakaa vizuri.
Sawa, kwa niaba ya msikilizaji anayekusikia, pengine wewe ni msimamizi wa kituo hiki, unaitwa nani na unasimamia kituo kinachojulikana kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Kilinga Clement Lazaro, ninasimamia kituo cha mtaa wa Mwashi ambao una vituo viwili vya uchaguzi. Una vituo 10, sorry, una vituo 13. Lakini kwenye vituo 13 vimegawanyika katika makundi kwenye vituo 13 kumegawanyika katika makundi mawili. Tuna A, A1 mpaka A6, lakini pia tuna B1 mpaka B7. Kwa hiyo tuna vituo hivyo 13 kwa ujumla kwenye mtaa wetu.
Sawa, asante sana, tazidi kuwasiliana.
Haya, asante, karibu.